Na katibu wa usalama wa kitaifa Dr. Raymond Omollo ametoa wito kwa wazazi kuzingatia nidhamu ya watoto wao, akionya kuwa serikali haitovumilia visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Omollo akisema hayo wakati wa hafla ya kutoa shukrani katika shule ya Oriwo, kaunti ya Homa Bay. Aliongeza kwamba serikali imetenga fedha nyingi kwa elimu ya watoto wa taifa hili ambazo lazima zitumike ipasavyo.
Katibu Omollo alikuwa mgeni wa heshima wakati wa hafla ya kutoa shukrani kwenye shule ya Oriwo iliyo kaunti ya Homa Bay baada ya shule hiyo kupandishwa hadhi kuwa ya ngazi ya kwanza.
The young boys before you are grade 10 students.
Ni hapa ambapo katibu aliwaambia wazazi kuhakikisha watoto wao wanadumisha nidhamu ya hali ya juu.
These students, these children also pick some of these behaviors from us. So as we try to support the schools, as we try to support the students, we also have a responsibility as parents and as citizens of this republic to be responsible.
Omollo alisema serikali hutumia mabilioni ya pesa kugharamia elimu ya watoto wao, akionya kwamba kukatizwa kwa masomo kwa sababu ya utovu wa nidhamu miongoni mwa baadhi ya wanafunzi hakutavumiliwa.
Some of the students who decide to torch the dormitories or even the classrooms, they don't get the petrol from the institutions. They go out into the community.
Wanafunzi wa shule hiyo walitahadharishwa kujiepusha na tabia inayoweza kuathiri maisha yao ya baadaye.
Not all of you will score A's. Not all of you will score B's. But if you are disciplined, you'll be able to go places.
Awali akiongea katika kaunti ya Nyeri, Katibu Omollo alitoa onyo kali kabla ya maandamano yaliyopangwa ya kuwakumbuka waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024, huku akionya dhidi ya uvunjaji sheria.
There is no way you are going to demonstration and you're carrying machetes, you're carrying pangas, you are carrying stones. That is not demonstration. That is criminal act.
Nikiripotia runinga ya Channel 1 kutoka kaunti ya Homa Bay, mimi ni Wycliffe Okech.